Mfano sisi zinaweza kutokea kitu kama hicho kwenye nchi yetu, au mauaji kama haya yanaweza katokea tukauliwa kiasi hicho kwa sababu mambo yetu ya uchaguzi, vurugu. Yaani kinachoniuma, mume wangu alikuwa kwenye maandamano, hajaharibu kitu chochote cha serikali, useme alikuwa kwenye maandamano, hajachoma vituo vya mwendokasi, hajachoma mali magari yalochomwa, hajavunja mali ya mtu. Kosa lake ni kutoka nje kusimama? Ndio kosa lake? Au kosa lake ni nini? Tumepeleka Mwananyamala, tumekuwa kuzika tarehe 6. Tumeenda kuchukua mwili tarehe 6, mwili umeoza. Yaani sijui nikwambieje. Hebu pata picha kama ni wewe. Mpaka namuuliza Mungu, mume wangu ana kosa gani? Au alikuwa na dhambi kiasi gani? Kwa hiyo mume wangu najiuliza, aliandikiwa na Mwenyezi Mungu afe kifo cha uchungu namna ile, risasi ya ini kweli? Sasa bora angempiga kwenye moyo basi, wangempiga kwenye moyo akafa hapo hapo bora. Wangempiga kwenye moyo basi akafa, lakini risasi ya maini ya kwenye ini lazima aliugulia uchungu sana. Kwa hiyo hata nikikaa mwenyewe najaribu kuvuta picha, yani aliugulia nini? Alitamani kuniambia nini? Sijui yani.
Kwa sasa Vero, maisha yako yakoje?
Sasa tu mradi kuna kucha, siku zinaenda, yani mradi tu nipo. Lakini sitamani hata kuishi kusema kweli. Sitamani. Alafu naishi na watoto wangu, nakaa nawaangalia, wananiangalia mimi, nifanye nini? Na nasema sasa mimi nikifa watoto wangu wanaishije? Ndugu ameshakuja kama tumezikwa, ameondoka. Tumeenda hospitali, mtu ameoza. Mpaka najiuliza Mungu, hata nikikaa usiku nasema Mungu, mume wangu alikosea wapi mpaka aoze vile? Anaagwa kanisani, kanisani kunanuka kweli. Mimi niko pale mbele namsikia mume wangu kabisa kwenye kofi, ananuka kabisa. Tunamrudisha kwenda makaburini. Tunafungua gari lile la kubeba jeneza. Ni kweli jamani? Alifanya kitu kibaya kiasi gani mpaka alipo hivyo? Cheti cha kifo ameandika alikuwa anasumbuliwa na uti wa mgongo. Ndio kifo chake. Ni kweli? Na kati maelezo wamechukua watu watatu, kurasa tatu. Wameandika kwa na spring. Hata jana wale watu nimewauliza, je, au mimi sijui Kiingereza? Hii mume wangu hii ni risasi ya tumbo kilichoandikwa hapa? Kwa nini uti wa mgongo umeandika? Wanasema hatujui wenyewe, sio walichojia hicho walichoniambia ule kaka, watafuatilia, lakini wenyewe wamekuja kwa ajili ya kuuliza tu maswali. Haya mambo hayo wenyewe hahusiki sana. Ndio jibu alilonipa. Nilivyoongea saa zile pale, akaniita akaniambia nimtumie ule kaka kile cheti. Wale watu wa saikolojia wakanishauri nirudi Mwananyamala kabla ya kwenda Rita. Lakini sasa pale Mwananyamala watanielewa kama watu wametoa maelezo watu watatu na wameenda kuchukua kile wamekiandika vile, itasaidia kweli?
Vero, nini ombi lako kwa mamlaka zinazohusika?
Ombi langu mimi serikali waangalie wananisaidiaje, maana mume wangu alikuwa ndo kila kitu kwangu. Hawa watoto wawili na wasomeshaje? Nakaa nyumba ya kupanga, unalipa pango la nyumba, mimi naishije? Mpaka mtu unafikia tu usiku unawaza unasema au vile vidonge vile va usingizi ninywe tu nife. Nasema bado watoto wangu watalelewa na ndugu zangu labda. Sababu nikikaa si akili yangu haitaki kukubali mume wangu alifanya nini, yani alifanya kosa gani? Mimi ninachotaka kujua ni nini alikosea, yani kile kutoka nje ni kosa lake. Afe kifo kile kweli? Twende mochwari siku ya 8, ameoza kweli? Ameoza tizamiki.